Leo ni Machi 12, 2020, Alhamisi tulivu kabisa. Bajeti ya uchaguzi, gazeti la Mwananchi limeandika hivyo na uchambuzi wake wa kina upo hapa. Chadema wachangisha shilingi bilioni 234 ndani ya saa 24 kuwatoa kina Mbowe. Kwenye michezo, Mwananchi anasema Simba Sports Club yaisafishia njia Singida FDL. Kwa nini? Utacheki kwenye gazeti lako hili. Yanga dhidi ya KMC, safari ya ubingwa kubaki TPL. Haya, tafuta gazeti lako la Mwananchi uweze kufahamu yaliyojiri. Lakini Uhuru wanasemaje wao? CCM ya mnusuru kifungo Mashinji, na kuna habari picha hapa ikimuonyesha kada wa CCM Vincent Mashinji akizungumza na waandishi wa habari nje ya gereza la Segerea. Mwelekeo bajeti mpya hadharani, zimebaki siku 4 tuzo za TEHAMA za TCRA mwaka 2020. Simba hii sasa sifa ya ichapa Singida United 8-0. Vipaumbele vya mrithi wa Musoni hivi hapa. Corona yaondoa ladha EPL. Tanzania kuikabili Liberia under 16. Tafuta gazeti la Uhuru uweze kufahamu mengi zaidi. Mashinji mzee Bulaya Matiko out. Mbowe bado. Ni Habari Leo adaiwa kuua house girl kwa kumuibia 50,000. Uchaguzi mkuu mwaka huu wapaisha bajeti. Habari picha ikiwaonyesha wabunge hao wa Chadema, Ali Mazee, Esther Matiko, Esther Bulaya, pembeni aliyekuwa katibu mkuu wa Chadema Vincent Mashinji baada ya kutolewa gereza la Segerea. Simba ilivyojeruhiwa yafanya kufuru Uhuru nini? Soma gazeti lako la Habari Leo. Ndivyo hivyo na Nipashe wanasema nini wao? Nipashe anasema vigogo Chadema wakwepa kifungo. Sura bajeti ya 5 ya Magufuli hii hapa. Kwenye michezo, Kagere na rekodi ya Garika Simba. Hat-trick ya 6 ligi kuu yatikishwa. Mbuyu CECAFA wang'oka rasmi. Habari picha ni kaka hat-trick Meddie Kagere hapo. Bana, ni kushukuru sana, na kabla sijakuaga kwenye gazeti la michezo hapa mojawapo limeandika Simba kufumua ukuta wote 8-0, maamuzi magumu, mauzo yake jezi ya Morrison kufuru Yanga. Ni Mwana Sports. Nyuma mgonjwa wa corona aligusana na wachezaji Arsenal, hofu yatanda. Shukuru sana kwa time yako na endelea kutufuatilia kupitia YouTube channel. Subscribe, uwe na sisi mwanzo mwisho. Mimi ni Hamis Olela, until next time, bye.